Kwa ahlul hadithi ni masahaba, si ndio? Na kile aliyekuja baada yao akapita mapito yao, akaifahamu hadithi kwa muradi wa masahaba, huyo ni ahlul hadith. Na wewe pia waitwa ahlul hadith, si salafi wewe, na wewe ni ahlul hadith. Jina la ngapi? Shapita mangapi? Eh? Mawili kwa matatu, manne. Pita manne. As-salafu as-salih, ahlus sunna wal jamaa, ahlul hadith, ahlul athar. Wa amma at-tasmiyatu bil firqati an-najiyati wat-ta'ifati al-mansura, ama kuitwa wao al-firqatu an-najiyah au at-ta'ifatu al-mansura, kikundi chenye kuokoka au kikundi kilichonusuriwa. Faqad warada dhalika fi al-hadithi ash-shahir, kwa hakika imekuja hilo katika hadithi shahir maarufu, hadithi al-iftiraq. Inna bani Israila iftaraqat ala 71 firqa, hakika wana wa Israili walifarikiana makundi 71. Wa inna ummati sataftariqu ala 72 firqa au milla, kama riwaya zilivyokuja. Hakika umma wangu utafarikiana makundi 72, kulluha fi nnari illa wahida, yote yataingia motoni isipokuwa moja, wa hiya aljamaa, nao ni aljamaa. Mahallu shahidi iko? Ha? Mahallu shahidi iko? Kulluha fi nar illa wahida, yote motoni isipokuwa moja. Hilo moja ndo firqatun najia. An-najia min ish? Min an-nar. Sawa. Wa huwa hadithun mashhurun shahirun thabitun sahihun, nao ni hadithi mashhuri iliyoshuhurika iliyothibiti tena sahihi. Khilafan liman awhama tad'ifa, kinyume na anayetia tuhuma ya udhaifu. Wakadhalika warada fi hadithi Muawiya radhiyallahu anhu, na kadhalika imekuja katika hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu alladhi taqaddam, la tazalu ta'ifa, imetangulia nyuma hadithi hiyo, la tazalu ta'ifa, hapata acha kuwa kikundi, min ummati, katika umma wangu, mansurin, chenye kunusuriwa, ala alhaqi, juu ya haki. Nakuja vile vile riwaya dhahirin, chenye kushinda, ambapo tumesoma huko nyuma, la yadhurruhum man khadhalahum, hawatadhuriwa wao na yule ambaye ataacha kuwanusuru na kuwaunga mkono. Wao wamesimama vile vile. Bali ya wengine imekuja la tazalu taifa min umma qaimatan, ni chenye kusimama sawa sawa, biamrillah, kwa amri ya Allah. La yadurruhum man khadhalahum au khalafahum hatta yatiya amru Allah wa hum dhahirina ala an-nas. Allahumma ij'alna minhum. At-taifa mansura, طائفة في أمة منصورين, الطائفة منصورة. قال الحافظ اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة: فهي الطائفة المنصورة, ni kikundi chenye kunusuriwa, walfirqatu najiyah, na ni kundi ambalo limeokoka, walusbatu alhadiya, na ni kundi kiongofu. Alusba, aljamaa alhadiya, waljamaatu aladila, na ni kundi la uadilifu, almutamassikatu bisunna, kilichoshikamana na sunna. Taamal ya raaka Allah ila hadhihi alawsaf annabilati alazima, zingatia hizi sifa annabila nzuri, alazima tukufu za hawa ahlus sunnati wal jamaa. Hizi ndio awsafu zao. Wamenusuriwa, wameokoka na moto wa jahannam, ni waadilifu, wana uongofu. Anakuja mtu anasema mimi ni Muislamu, sina kikundi. Mimi ni Muislamu, sina kikundi. Utamwambiaje wewe? Ha? Utamwambiaje Abu Fawzan mtu? Utamwambia bakia hivyo hivyo? Au utamuelewesha? Utamuelewesha vipi?
Wakitaka uokovu lazima aingie kwenye kundi hilo. Akisema kundi lenu red card nyingi, utamwambiaje? Acheni red card vijana. Acheni red card vijana. Kwamba kila mmoja mnamuona sie. Yaani kuna watu kana kwamba hii manhaju salaf ni ya kwao peke yao. Asiyefuata misimamo yao huyo sio salaf, huyo ni hizbi. Apigwe red card. Ndio maana mnafukuza watu sasa. Yassiru wala tunaffiru. Hiyo nasaha za mwisho hizo. Tanziaje. فقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مقدمة العقيدة الواسطية أكسم أما بعد فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة. هي ndio itikadi ya firqatu najia المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة. وقال الشيخ شيوخنا العلامة الحافظ حافظ الحكمي رحمه الله في كتابه النافع معارج القبول وقد جاء خبر الصادق المصدوق na kwa hakika imekuja hadithi ya mkweli mwenye kusadikiwa anna alfirqata an-najiya hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa wa ashabuhu. Firqatu an-najiya ni wale ambao watakaokuwa juu ya mfano ambalo yeye yupo nalo huyo yeye alotoa habari as-sadiqul masduq na masahaba zake. Kitaka uokoke uwe juu ya mwenendo wake yeye na mwenendo wa masahaba zake. Ametoa habari kwamba atakayekuwa kwenye namna hiyo huyo ni katika firqatun najia. Amma tasmiyatu bil ghuraba, ama kuitwa al ghuraba. Kwa nini inaitwa ghuraba ahlus sunna wal jamaa as-salaf? Fala yakhfa ala sunniyin, hapa fichikani juu ya mtu wa sunna, haijifichi juu ya mtu wa sunna hadithul ghuraba al-mashhuri. Kitabu kimekosea sehemu nyingi za shaki, alipiga chapa huyu, sijui ilikuwaje, rekebisheni hizo. Sio hadithi al-mashhuri, mashhuri. Hadithul ghuraba al-mashhuri fi as-sahih bada al-islam ghariba, ulianza Uislamu kuwa ni mgeni, wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi hali ya ugeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba. Limadha summu bilghuraba? Liqillati ahlihi, liqillati ahlihi, kwa sababu wa uchache wakaitwa ghuraba. Uislamu ulianza wachache walikuwa, alikuwa Rasul alayhi salatu wassalam na kijikikundi kidogo ikaitwa ghariba. Bada alislam ghariba, wakati huo walikuwa ni wachache, sawa. Wasayaudu ghariba, utarudi vile vile kuwa gharib, kwa maana ile ile watakuwa vile vile ni wachache. Kwa uchache wenu isiyo sababu ya kujiona kwamba hampo katika haki, bali hiyo ndio sababu ya kuwa katika haki, kwa sababu walio katika haki haliwi jikundi hilo, japokuwa sio kwamba kila sehemu itakuwa hivyo, ni makanu duna makan, zamanu duna zamani, sababu Uislamu baadaye ukawa wako wengi, si ndio? Kwa makan kwa makan, zamani kwa zamani. Alhasil, utarudi Uislamu kuwa ni mgeni. Waislamu wenyewe watakao Uislamu wao pia ni ugeni. Leo kutoa mfano hapa, siku moja nilimsomea mtu aya, alikuwa anataka dalili ni kwamba yeye yuko nje ya nchi, sasa nakuja hapa na kuondoka. Sasa jambo la zamu vipi na mambo mengine ya kutumia na nini wake ambaye yupo hapa mke na mke ambaye yupo kwa na hapo. Sasa nikamsomea aya masala ya mapenzi, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, sawa, aya maarufu. Mazungumzo kazungumza, baada akaniuliza, ustadhi, ile aliyosomea ni hadithi au ni aya? Wallahi alazim, ni muslim. Ile ni hadithi au ni aya?
Kwa maana yeye ni mgeni kwa kitabu chake, ni mgeni kwa sunna za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hao ndio Waislamu ambao nyinyi mkitoka hapa mtakwenda kuzungumza nao, kisha umwambie we jahili, we mpumbavu, atakuelewa saa ngapi? Kati Qur'ani hajui. Hadana Allahu iyahum. Fatuba lilghuraba. At-tuba wanafasiri ahlul ilm bimaana aljanna au shajaratun fil janna au furaha, surur, buhur, hongera kwa ghuraba. Pepo ni kwa ajili ya ghuraba, mti ulio ndani ya pepo kwa ajili ya ghuraba. Zote maana sawa, kwamba hawa ghuraba hongera yao, hawa ni watu wa peponi, alghuraba. Allahumma ja'alna minhum. Ambao baadhi ya riwaya imekuja kumalizia yuslihuna ma afsada nas, kazi yao ni kuja kutengeneza yale walioharibu watu. Wakifanya bid'a wao wanasema hiyo sio sawa. Fa in ghuyirat qala hadha amrun munkar. Wakiwaambia watu hivyo wanaambiwa wao, nyie mmezidi paka hili, nyie mmezidi paka hili, lakini msichoke. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala, istawsu bi ahli as-sunnati khaira, usianeni kuwafanyia khairi ahli sunna wal jamaa, fa innahum ghuraba, wao ni ghuraba. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في مدارج السالكين شارحا حديث الغربة، أكشرهيش حديث الغربة. قال رحمه الله: والمؤمنون في أهل الإسلام غرباء، waumini wa kweli kweli walioshikamana na dini yao wanapowekwa kwa Waislamu kwa ujumla, wao wanakuwa ni ghuraba, wao ni wachache. Yani waumini wa kweli kweli wale wakitupwa kwenye kundi la Waislamu kwa ujumla, walioshikamana na dini wako ni wachache, au sio? Umefahamu? Yani Waislamu tupo wengi hapa, 99% Zanzibar, lakini wale walioshikamana na Uislamu wao ni wachache. Wa ahlul ilmi fil mu'minina ghuraba, na ahlul ilmi wenye elimu kwenye kundi la waumini pia ni nini? Ghuraba, ni wachache, kinyume na ujumla. Wa ahlus sunnati alladhina yumayyizunaha min al-ahwa'i wal bid'a fihim ghuraba, na wale watu wa sunna ambao humayiz, hubabadua, hutofautisha, hufarikisha, huchambua baina ya bid'a, yani uovu na bid'a, fihim ghuraba, kwa wao ni ghuraba, wachache. Waddauna ilaiha, na walinganizi wanaolingania katika sunna, as-sabiruna ala adha al-mukhalifin, wanaofanya subra juu ya maudhi wanaopinga sunna, hum ashaddu haulai ghurba, hawa ndo wachache zaidi mbele za watu, ndo wageni wageni wageni. Ndio sasa hivi aliyeshikamana na sunna huyo ni mgeni mbele za watu, huyo anafanya vioja. Leo kusimulieni hapa mara moja kusoma ahkamu janaiz, tulikwenda mazikoni pale Kwerekwe ya ndugu yetu mmoja. Sasa vijana wakavua viatu, sababu ndo mkaburini imekuja sunna kuvua viatu. Basi watu wakasema hawa jamaa wana vituko sana, yani msikitini wanahalalisha kuvaa viatu, halafu makaburini ambapo kuna mchanga na miiba wanavua viatu. Hawa watu ni waajabu sana. Umeelewa? Jambo geni limekuwa kwamba kuvua viatu kule jambo ambalo geni, alafu mnavaa msikitini ambao sehemu takatifu. Umeelewa? Ghurba. Walakin haulai hum ahlullahi haqqan, lakini hawa ndo watu wa Allah wa haki kabisa. Fala ghurbata alaihim, kwa Allah wao sio ghurba. Wa innama ghurbatuhum baina al-aktharin, lakini ghurba yao ipo baina hawa wengi. Alladhina qala Allahu azza wa jalla fihim wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, ikiwa wewe Utawatii wengi walio katika ardhi, watakupoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno yapo mbele ya al-Imam Abu Amri Abdurrahmani Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, alayka biathari man salafaka wa in rafadaka an-nas, mbele wa iyyaka wa ara ar-rijal wa in zakhrafuhu laka bilqawl. Watakwambia hivi watu huko mtaani hivi hivi, wanakupambia maneno, kwani leo baya gani, kuna hili na hili, wewe achana nayo rai zao. Watakwambia wewe hivyo kila siku hivyo hivyo, wajizeesha na hivi na hivi. Hata kama nakukataa, shikamana na athar za waliokutangulia. Hawa wengi ukiwasikiliza huko nje watakupoteza. Familia nzima inasema linafaa, wewe peke yako tayari kashafika mzee wa halal na haramu. Wewe usirudi nyuma, endelea kupeleka da'wa kwa njia iliyokuwa nzuri. Faulaika humul ghuraba min Allah wa rasulihi wa dinihi, hao ni ghuraba kwa Allah na mtume wake na dini yake, wanaonekana ni wachache. Wa ghurbatuhum hiya alghurbatu almuhisha, ghurba yao ni ghurba ya almuhisha, yani ile ya kutiwa hofu na kutiwa wasiwasi na watu. Wa inkanu humul ma'rufina almushara ilayhi, hata kama wao ni kujulikana walioashiriwa kwa wao. Falghurbatu thalathatu anwa', taamal. Ghurba wanaigawa katika aina tatu. Ghurbatu ahli llahi, ghurba ya watu wa Allah, wa ahlu sunnati rasulihi, yani na ahlu sunna za mtume wake, baina hadha alkhalqi, baina ya viumbe hivi, yani ghurbatu ahli llahi wa ahli sunnati rasulihi baina hadha alkhalq, ni ule ugeni wa wale watu walioshikamana na Allah na sunna za mtume baina ya viumbe. Wa hiya alghurbatu allati madaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlaha, ghurba hii ndio alosifia Mtume sallam, fatuba lilghuraba. Kwa hiyo ukionekana kwenye jamii ya watu kwamba wewe una mambo ya kigeni geni, sema alhamdulillah kwamba kumbe mimi ni gharib kwa wao, kwa ni ghuraba na mimi. Wa akhbara an ad-din alladhi jaa bihi annahu bada'a ghariba, na ametoa habari yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba dini yake ambayo amekuja nayo ilianza kwa ugeni na uchache. Wa annahu sayaudu ghariban kama badaa, na kwamba itarejea dini hiyo kama ilivyoanza ugeni wake. Wa anna ahlahu yasiruna ghuraba, na kwamba wale walioshikamana na dini ya kweli watakuwa ni ghuraba. Wa hadhihi alghurbatu, na ghurba hii qad takunu fi makanin duna makani, inawezekana ikawa sehemu moja, sehemu nyingine isiwepo. Ni mambo haya tunayolingania sisi kule Mamlakatul Arabia Saudia, ni mambo ambayo yanajulikana, wala hakuna ugeni, lakini hapa ndo mambo mageni. Jana nilisema neno salaf ni neno dogo sana, lakini ni zito kwa watu huko nje. Lakini neno hili kule wao kulizungumza kawaida, au zungumza Yaman, neno salaf Yaman si jambo geni, sawa, sababu muadhamu wao itikadi hiyo wanayo, lakini hapa limekuwa geni. Kuwezekana nikawa makan duna makan. Masjid Aisha ukizungumza neno salaf ajiachilie, si ndio? Lakini nenda Jamia Zanzibar zungumza hilo neno, utata pale useme ahlus sunna wal jamaa. Kwa haya yawezekana sehemu hii na sehemu nyingine, wakati duna wakati, kuna wakati inakuwa geni, kuna wakati inakuwa si geni. Unafahamu kina Sheikh Hamisi Allah wahifadhi, miaka ya nyuma huko na sasa hivi ilivyo. Hapa wengi wenye dawa wameingia miaka ya juzi juzi, sawa, lakini huko nyuma ilikuwa jambo hili geni sana, bali ambao sasa hivi wamo katika dawa, pengine mwanzo walikuwa ni maadui wa dawa, nifahamu. Kwa wakati ule ilikuwa zito zaidi kuliko sasa, na sasa hivi pengine liwe zito kwa watu, mbeleni liwe jepesi zaidi. Wewe piga hesabu nyewe mlokuwepo hapa, mkakifahamu kitabu kama kilivyo na mkalingania kwa sawa sawa ulivyo, asa Allah kajalia khairi, watu wengi wakafahamu dawa, kinyume na Kuilingania pasina kuifahamu. Kuwezekana likawa hivyo pia. Wa baina qaumin duna qaumin, na baina ya watu hawa kaona jambo hili geni, lakini wengine wakaona jambo hilo sio geni. Labda tulitoa mfano huu wa viatu. Yaani hapo Yesu na viatu msikitini hapa. Sisi hatukushangai sababu tunaelewa, lakini jambo hilo kuna sehemu nyingine litakuwa jambo hilo ni geni. Au kuna baadhi ya maeneo ukasema aina Allah, unasema ni kufu swali hilo, aina Allah, lakini wao ukiulizwa aina Allah waona geni je swali hilo? Jambo swali ambalo limethibiti katika sunna. Kwa hiyo watu wengine wakaona geni jambo hilo, wengine wasilione geni. Hayo pia yapo katika ghurba. Walakin ahlu hadhihi alghurba, lakini ghurba hii aina ya kwanza hii ambao tunazungumzia ahlullah wa ahlus sunna, sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawa hum ahlullah haqqan, hawa ndo watu wa Allah kweli kweli. Fa innahum lam ya'wu ila ghairi Allah, sifa zao sasa. Fa innahum, hao lam ya'wu, hawaelekei ila ghairi Allah, kwa asiye kuwa Allah. Ya'u awa bimaana ilja, kuelekea kwa kutegemea, hawamtegemei isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yantasibu ila ghairi rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala hawajinasibishi isipokuwa asiyekuwa rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walam yad'u ila ghairi ma jaa bihi, wala hawalinganii kwa ambalo sio na mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min sifati haula'i alghuraba alladhina ghabatahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ndio alielezea kwa ghibta kwamba hawa waonewe gere. Ukimwona mtu wa sunna muonee gere, yule kashikamana na sunna. Alhasad, alghibta, التمسك بالسنة idha raghiba anha annas, wameshikamana na sunna pale watu walipoiwacha. Watarku ma ahdathu, na wameacha yale waliyozusha. Wa in kana huwa alma'rufu indahu, hata kama jambo lilojulikana kwa wao. Watajridu tauhidi, na wana tajridu tauhid, wanabakisha tauhidi tu, yani wamepwekeka kwenye tauhidi tu. Wa in ankara dhalika aktharu nnas, hata kama hilo talipinga watu wengi, ni tauhidi tu, tauhidi tu, tauhidi tu. Naam. Watarku lintisabi ila ahadin ghairi llahi wa rasulihi, na wameacha kujinasibu kwa asiye kuwa Allah na mtume wake, la shaykhin wala tariqatin wala madhhabin wala taifatin, si kwa shekhe wala kwa njia tarika fulani wala madhehebu fulani wala taifa fulani. Katika masala haya wapo kwa Allah na mtume wake. Bal haulai alghuraba muntasibuna ila Allah bilubudiyya, wajinasibu kwa Allah kwa kumpwekesha kaibada, lahu wahda, peke yake Allah, wa ila rasulihi bilittiba', na wamepwekesha katika jambo la kujinasibisha kwa rasul kwa kumfuata, lima jaa bihi wahda, kwa alokuja nalo peke yake. Na ndio maana baadhi ya ahlul ilm walipotaja aqsamu tauhid wakataja kisimu cha tauhidu almutabaa, ambao wengine wakaikataa. Tauhidu aluluhiyya, tauhidu rububiyya, tauhidu na tauhidu almutabaa, wengine wakasema hivi. Wa haulai humul qabiduna ala aljamri haqqan, na hawa ndio walioshika jamri, kala moto kweli kweli. Wa aktharu nnas, na wengi wa watu, bal kulluhum, bal wote, laimun lahum, wakiwalaumu hawa. Falighurbatihim baina hadha alkhalq, ule ugeni wao mbele za watu, yaudunahum, wanawahesabu watu hawa ahla shudhudhi, ni watu wa shudhudhi, wapingaji pingaji tu, wa bid'atin, na watu wazushi, wa mufaraqatin lissawadi al'azam, na wao ni wenye kufarikisha watu tu. Bali alislamu alhaq alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ashabuhu huwa liyawma ashaddu ghurbatan minhu fi awwal dhuhuri. Anasema bali Uislamu wa haki Ambao alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, ambao leo una ghurba, ulikuwa ashaddu ghurba minhu, ulikuwa ni Muislamu mgeni zaidi fi awwali dhuhuri, baada mwanzo ndio ulikuwa mgeni zaidi kuliko sasa. Fa in kanat a'lamuhu wa rusumuhu adh-dhahira, hata kama ikiwa alama yake ni dhahira mashhura maarufa, falislamu alhaqiqi gharibun jidda, Uislamu wa kweli ni mgeni kweli kweli sana. Uislamu ule ambao Allah ameuridhia, waraditu lakumul islam dina, ni mgeni kweli kweli na ni wachache wanaofahamu. Wa ahluhu ghuraba, na Waislamu ni ghuraba, ashadda alghurbati baina an-nas, ni wageni kweli kweli baina ya watu. Wa ahluhu ghuraba ashadda alghurbati baina an-nas, na wenye Uislamu wa kweli kweli haswa ni ghuraba, tena ghuraba kweli kweli mbele za watu. Wa kaifa la takunu firqatun wahidatun qalilatun jidda, kwa nini kisiwe kikundi kimoja ambacho ni wachache mno, gharibatan baina 72 firqa, kiwe ni kigeni baina ya makundi 73. Kwa nini kisiwe hivyo? Dhatu atba'i, vikundi vile vina wafuasi wa riasat na viongozi wake, wa manasib, kuna vyeo, wa wilayat na kuna uongozi, yani kwenye zile firqa nyingine, firqa fulani kuna kiongozi wao, firqa fulani, firqa fulani. Wala yaqumu laha suqu illa bimukhalafati ma jaa bihi ar-rasul, na wala hapata simama kwa wao bidhaa yao isipokuwa wakhalif aliyokuja nalo Mtume sallam. Fa inna nafsa ma jaa bihi yudadu ahwaahum, hakika alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lapingana na matamanio yao na bid'a zao, wala dhatahum, na ladha zao. Wama hum alayhi min ash-shubahat, na yale waliokuwa nayo katika shubha, alfiraq ad-dalla walbid'i allati hiya muntaha fadilatihim wa amalihim wa shahawati, ambazo bid'a hizo ndiyo ukomo wa fadhila zao, ukomo wa matendo yao, ukomo wa matamanio yao, allati hiya ghayatu maqasidihim, ambayo ndio malengo ya makusudio yao, wa iradatihim, na matakwa yao. Fakaifa la yakunu almu'minu as-sa'iru ila Allah, kwa nini asiwe muumini aliyepita kuelekea kwa Allah, ala tariqati almutaba'a, kwenye njia ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghariba, kwa nini asiwe gharib baina haula'i alladhina qad ittaba'u ahwa'ahum, baina ya hawa waliofuata matamanio yao, wa ata'u shuhahum, na wakatii ubakhili ubinafsi wao, wa ujiba kullu minhum bira'yi, na pakapendeza kwa kila mmoja rai yake. Firaq dhalla miongoni mwa sifa zao ni kufuata matamanio yao, ubinafsi, na kila mmoja apendezwa na rai yake, si ndio? Kila mmoja apendezwa na rai yake, ndio firqatu dhalla. Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru bil ma'rufi wanhau 'anil munkar, amrisheni mema msichoke, katazeni mabaya. Hatta idha ra'aytum shuhha mutaa, mpaka mtakapoona hali ya watu imekuwa wana ubakhili, wanaoutii ubinafsi, wa hawan muttabaa, na mkiona sasa watu wanafuata matamanio yao, wa dunia mu'tharatan, na mkiona kwamba dunia imewaathiri watu, wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yi, na mkiona hali kwamba kila mmoja apendezwa na rai yake, wa ra'aita amran, na ukaona jambo la yada laka bihi, huna uwezo wa kulibadilisha. La yada laka bimaana la taqata, huna wewe uwezo ala daf'ihi, huwezi kulizuia. Ukiona hali hiyo, fa'alaika bi khassati nafsik, lazimiana na kuihusisha nafsi yako. Wa iyyaka wa awamahum, jiepushe na wale awam. Fa inna waraakum ayyaman, hakika mbele yenu kuna masiku.
Sabru sabiri fihinna, subra ya mwenye kusubiri ndani ya masiku hayo katika sunna, kalqabidhi ala aljamri, kama aliyekamata kaa la moto. Kwa nini hawa wasiwe ghurba? Nani anaweza kuhimili kaa la moto mkononi mwake?